Na ndo tayari wamekwisha maliza kukaguliwa na au kusalimiana na mgeni rasmi Haji Mwinyi Ngwali. Kwa nyumbani anajidai zaidi, uwanja kwa uzoea, si mgeni na uwanja huu, pengine ndo kacheza mara nyingi zaidi kuliko baadhi yao.
Ana goli moja katika michuano hii.
Kikosi cha URA hakina mabadiliko makubwa, Mutiaba pamoja na The Boss katikati. Moja watu wa kazi hawa.
Ni watu wa kazi kwa sababu kama unavyojua timu ambayo wanacheza nayo ni timu ambayo iko hali ya juu katika hii tasnia ya mchezo wa mpira wa miguu Afrika Mashariki na Kati. Kwa hiyo lazima wacheze kwa njia ya kujilinda kwanza, kuangalia spidi yao itakuwaje.
Yundani anauliza vipi, hamna picha? Anaambiwa ipo bwana, vipi? Lazima mpate picha kidogo. Kikosi cha Yanga, wapo baadhi ya mashabiki kama wako nusu kwa nusu hivi, wanatamani washinde lakini wanaweka lakini. Wanaweza wakashinda lakini. Emmanuel Martin, Papi Kabamba Pius, lakini vile vile Ibrahim Ajib. Pius Buswita atakuwa akitokea pembeni, Juma Maadhi atakuwa mbele kule na Ajib akiongoza mashambulizi. Kina mabadiliko makubwa sana kikosi cha leo, lakini nje unaonekana mwishoni Aubrey Chola Chirwa ameanza. Wengi wanajiuliza amefanya lini mazoezi na nini na hapa na pale, lakini pengine kocha ana sababu zake.
Ana sababu zake, lakini vile vile pia kae kwa mtu wa mwisho. Kwa maana ikibidi kuingizwa ataingizwa.
Wanaambia Yanga anzeni tayari, kabumbu limekwisha kuanza nusu fainali ya kwanza Kombe la Mapinduzi mwaka 2018 ikikujia moja kwa moja sebleni kwako ama popote pale ulipo, ukianza mpira kwa kutoka nje. Cheza uzuri Shafiki Bokota napambana nayo, nafasi ile mapema tu URA wanataka kupandisha watu boti kumchunga.
Na aina ya mpira ambao aliweza kupata nafasi pia inawezekana kwamba hajamuona mwenzi wa mwisho, lakini hata katika upigaji kwa mzuri, lakini aliweza kuondoka kwenye lango, lakini kwamba hajaweza kuupiga anavyotakiwa. Alikuwa mpira kama ule lazima unatakiwa upige engo kwa upande wa upande wa kulia unatakiwa upige.
Labama kaitanguliza ndani huko sasa, nafasi ile kwa Nicolas Kagaba, kona. Watu wanataka goli la mapema mapema. Watu hivi ndivyo ambavyo shambulizi lilitokea na akanyoosha ile Nicolas Kagaba, lakini goalkeeper Youth Rostand akawa imara zaidi. Kesi ameacha jaza ndani ile goal kick. Wakipata karibu na lango anajaribu.
Na kwa system ambayo wamekuja nayo lazima wajaribu, kwa sababu kama unavyoona wameweza kumsimamisha center forward mmoja. Kwa hiyo center forward mmoja hata kama utaweza kupiga mipira ya pasi inakuwa mara nyingi inashikwa. Kwa hiyo wanapopata nafasi kwenye nje ya 18 wanajaribu ili kupata goli la kushtukiza. Kufanya kitendo cha haraka kwamba amekusudia mwenzake ampe nafasi ili akafunge, lakini pasi haijakuwa sahihi.
Ajibu anaitumbukiza ndani ile, anaondosha Alan Munaba. Tshishimbi Buswita Pius Ajib ameudaka. Ajib anababatiza kwao sasa. Nicolas Kagaba ana kasi huyo, imombwa mbele ile, kaa uzuri Haji Mwinyi Yondani. Ajib anababatiza kwao sasa. Nicolas Kagaba ana kasi huyo, imombwa mbele ile, kaa uzuri Haji Mwinyi Yondani. Manuel Martin, Haji Mwinyi, zile ndo engo zake kwenye ile V ya 18.
Ajib, goal kick. Alinyanyua mno au pengine ni ukaribu.
Imekuwa haina ufundi.
Brian Majega. Dakika 45 zimemalizika nusu fainali ya kwanza Kombe la Mapinduzi mwaka 2018. URA wakicheza na Yanga, mpaka sasa milango imekuwa migumu. Na hizi ni takwimu kwa dakika 45. URA wakipiga shuti moja golini lililopanguliwa na golikipa, yalokwenda nje ni 5-4, kona zikiwa ni 2-1 ya Yanga, faul ikiwa ni mara 9 kwa mara 10, kuotea mara moja kwa URA, na umiliki wa mpira ni 49% kwa URA na 51 kwa Yanga. Hizi ni takwimu kwa dakika 45 za kipindi cha kwanza, nusu fainali ya kwanza Kombe la Mapinduzi mwaka 2018. Maliza dakika hizo kwa URA 0 na Yanga 0. Hakuna ambaye ameondoka mbabe ama la. Matokeo yanakuwa ni mawili tu, aidha umeshinda wewe au umefungwa. Ile mchezo na matokeo matatu haufanyi kazi kwenye mchezo huu, na wameanza moja kwa moja kwa kasi vijana wa URA. Jaza ndani Sempachazi na pangua goalkeeper Yuthe Rostandi. Anza na kasi Ajib, kimbilia Mahadhi kwenda nje. Buswita Manuel Martin, Ajib Buswita Ibrahim Ajib natolewa kwenye njia, mwamuzi anasema kabumbu liendelee. Emmanuel Martin, Manuel kajitangulizia, Mahadhi yuko ndani, apata kona Yanga. Papi Kabamba, Buswita, Buswita kamata goalkeeper Nafian Alionzi. Alijaribu kidogo na yeye.
Alijaribu na ni nzuri zaidi, lakini kwamba goalkeeper mipira mingi inawafuata goalkeeper pale alipo, ndio maana sababu kubwa ambapo tunaona watu wanajaribu lakini hatuoni mafanikio yale ambayo yanatakiwa yatokezee.
Obrey Chora Chirwa mkulima anaingia, amesharejea, wenzake anapiga matizi, yalikuwa anapanda. Prendi mechi yalikuwa anapalilia. Sasa ameingia Obrey Chirwa, pengine mabavu mabavu atawezana na mabeki wa URA. Shafiki Kagim, Enoki Kibumba, tupa ndani huku, pangua goalkeeper, naondosha kesi kwa pishana ile na Rostand
Ukiona ina cross kwamba goalkeeper alicheza vizuri, lakini kwamba bado mabeki wa Yanga wanasubiri kwamba kipa anafika kukosea, pia wanachelewa, kwamba hawana marking nzuri katika cross kama hizi, kwa sababu aina cross iliyopita ilikuwa hauruhusiwi hata kupita mwanzo kabisa.
ya Yanga. Majega jaza juu juu, ndosha Kabamba Shishimbi, umerejeshwa Hassan Kessy. Muzi anasema kabumbu liendelee. Mahadhi Chirwa, Mahadhi ye mwenyewe alijishtukia. Ibrahim Ajib, Haji Mwinyi, Emmanuel Martin kaiomba mbele, ameambiwa mbele hiyo, jaza ndani huku Chirwa. Mwamuzi anasema Chirwa ndo kacheza fau. Mutyaba
Labda analipa na ile ya mwanzo.
anasawazisha, alimuondoa kwenye njia. Kuna watu wanaitwa shehe, wale ndo wanafanya mambo ya kishehe. Napigwa ndani kule Lwasa. Mwamuzi anasemaje? Mwamuzi anasema offside, ama maana line hajarudi. Mwamuzi naye anakuwa mkali, anajisachi, kaikamata mkononi, hajamuonyesha yoyote. Line one pia ameingia Kalama de Boss, Povu kweli kweli linamtoka. Anawaonya watulie. Wanawaambia muulize line 2. Ilipigwa cross ya moja kwa moja ile. Lakini ukiangalia mpira ule haujaingia, mpira umepita pembeni.
Unawezekana hawajaingia nje.
Mpira umepita pembeni kabisa, mpira umepita pembeni, umeingilia kwenye nyavu za pembeni. Mwamuzi yuko sahihi. Mwamuzi yuko sahihi kwa marejeo ya picha. Kadi ya njano kwa Nicholas Kagaba. Mwamuzi alikuwa sawa sawa.
Ameweza kukiona kile kitendo kwa sababu alikuwa sehemu sahihi, na huu ndo uzuri wa mareferees ambao wanakimbia na movie, kwa sababu kama angekuwa hayupo sehemu sahihi basi angekubali goli, kwa sababu aina ya mpira uliopigwa huwezi kukubali kama hili si goli mpaka urejeshewe mara pili kwa yule mtu ambaye yuko mbali na hili tukio.
Hii mara ya pili mpira unapita pale.
Mara pili, mara kwanza ilikuwa kwa juu yake zaidi, lakini mara pili kwa chini, kunaonekana ile sehemu ni mbovu, na tulisema mapema sie kwamba ile sehemu inaweza ikazua utata.
Kabamba Shishimbi. Gadiel atakaa chini. Vipi Kagaba alikutana nayo ile Daruga, ameendelea. Ajibu Ibra Chirwa, ingekaa ile. Yohana Chirwa amerejea, amekaa uzuri. Patrick Mbowa, Haji Mwinyi, Kalama de Boss, Chirwa. Naam, dakika 90 zimemalizika. Dakika 90 zimemalizika. Haya, hapa ni swala la mpigaji na mdakaji, sio mashahidi.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.